Sehemu iliyopita, sehemu ya 8, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo familia ya Dr. Simon ilikuwa inatafutwa sasa ili wapelekwe kule Mbogolendi, lakini kwa bahati mbaya Irene pamoja na babake Dr. Simon sasa hivi walikuwa nakatiza barabara tu kuelekea Mbogolendi kwa gari wakiwa na Bwana Kidenya. Je, kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Umekosea, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi unaweza kuipata kwenye application ya SMX hapo kiurahisi kabisa. Mwendelezo wote unapatikana huko kwenye application hii nzuri ambayo unaweza kuenjoy kweli kweli kusikiliza simulizi nyingi ambazo tunazizalisha hapa. Wakati Irene akiwa njiani, huku Eric alikuwa anazidi kukosa amani kabisa. Alikuwa anajua kabisa kwamba anaelekea kumkosa mpenzi wake huyo ambaye kama angempata kwa hivi sasa angekuwa na uhakika mkubwa sana wa kumfanya Irene ampende mara mbili zaidi ya mwanzo. Maana ukiachilia mbali Irene angekuwa ametimiza ndoto yake ya utotoni ya kuolewa na mtoto wa mfalme, ndoto iliyokuwa imemfanya ajitunze. Lakini yeye Eric ndiye alikuwa ni mwanaume pekee aliyemwingiza Irene katika utu uzima na ulimwengu wa mapenzi, na pia angekuwa amepata uwezo mkubwa sana wa kuweza kumudu msichana huyu kimaisha kama mke na mume, kwa sababu uwezo ungekuwepo na tena katika maisha yaliyojaa raha na starehe za kila aina bila kuulizwa na mtu yoyote, na hata mama Irene asingeweza kutia maneno yake yoyote yale. Lakini Eric alikuwa anaona wazi kabisa kulikuwa na dalili za kumkosa Irene, maana mara ya mwisho aliachana tu pale hospitali kwake na Irene. Aliondoka tu kwa kufukuzwa na mama yake, na huko alikuwa anahusishwa kwamba alikuwa na mwizi. Kwa hivyo Eric aliona kabisa kwamba kulikuwa na umuhimu wa yeye kukutana na Irene na kisha amweleze kwamba yeye hakuwa ni mwizi. Sasa naanzaje wakati mfalme ndiye baba yake na amemwambia kwamba anatakiwa kubakia hapa nchini, eti aoe mwanamke mwingine tofauti na Irene? Ukweli Eric hakujali kabisa kuhusu utoto wa mfalme wala ufalme wenyewe, maana hakuona kabisa raha ya kuwa mfalme bila kuwa na mwanamke ambaye yeye walikuwa wanaota ndoto za maisha kwa pamoja, na kwa alikuwa anaita na mfalme pamoja na malkia bila hata kujua kwamba kweli Eric alikuwa ni mfalme wa mbeleni, mwanamke ambaye alikuwa anampenda bila kujali kwamba yeye ni nani na ana kipato gani. Alikuwa na mawazo sana juu ya Irene wake bwana Eric. Muda wote Eric alikuwa amejifungia tu chumbani akilala kutwa nzima bila kutoka nje kutazama mandhari ya nje wala kutazama mandhari ya makazi ya mfalme ambako ndiko nyumbani kwao rasmi kabisa. Yeye alikuwa anawaza kurudi nyumbani kwao kwa mama yake Songea akamwone Irene tu bila kujiuliza kwamba mama Irene atasema kitu gani, maana alikuwa ameonyesha dalili za kutokumtaka kabisa kijana huyu kuwa na mwanae. Hali hiyo ya Eric iliwapatia wakati mgumu sana vijakazi pamoja na walinzi ambao hao mara kwa mara walikuwa wanapeleka ripoti kwa mfalme na kumweleza juu ya hali ya kijana wake. Saa 2 usiku nyumbani kwa Dr. Simon, sauti ya muziki ilikuwa inasikika kwa fujo kubwa kweli kweli, ndiyo iliyosababisha hata mama huyu asisikie simu yake ilivyokuwa inaita. Mama Irene alionekana akiwa amelewa kweli kweli, lakini bado alikuwa ametulia kwenye kochi tu anaendelea kunywa pombe, na ndio muda ambao alisikia muungurumo wa gari nje ya nyumba yake. Akajua kabisa kwamba alikuwa na mume wake na mwanae wanarudi sasa muda huu. Alibetua tu midomo kwa kuwabeza hivi, nyie mnacheza na mimi nini? Nani alikwambia kwamba mama huwa anakosea? Mmefika wapi sasa? Alizungumza pale mama Irene akiwa anaamini kabisa kwamba muda ule hakukuwa na gari jingine ambalo lingeingia pale nyumbani kwake zaidi ya gari ambalo lingemleta mume wake pamoja na mwanae Irene tu. Lakini alishangaa kuona dada wa kazi ndiye anatoka mbio mbio kwenda kufungua mlango. Ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni wageni wamekuja pale nyumbani, maana kama ingekuwa na mume wake angefungua mlango ye mwenyewe tu. Hapo kwa macho ya kilevi mama Irene alikodoa macho kwenye mlango na huku alikuwa anajiweka sawa, si unajua tena pombe ambazo alikuwa amekunywa. Hodi mpaka ndani wenyeji. Ilisikika sauti ya kiume ikionyesha kwamba wageni wale walikuwa wanavua viatu pale mlangoni kama ilivyo tamaduni ya Kiafrika. Karibuni sana jamani, aliitikia vile mama Irene huku akiwa anachukua remote na kupunguza sauti ya redio. Asante sana jamani, tumekaribia, mmetulia wenyewe tu uzugode kwenu huko.
Safari ilikuwa ni sauti ya kike iliyokuwa inaambatana na kuonekana kwamba watu wawili wakiingia ndani. Kwa muonekano wao, watu wale waliokuwa na heshima zao ilionekana kwamba walikuwa ni wafanyakazi wa serikali hivi, na walikuwa wamebeba bahasha ya kaki iliyokuwa na picha fulani kama alama ya nchi jirani ya Mbogolendi. Uzunguni wapi jamani? Ina mngejua tu shida ambazo tunazipata humo mtaani msingezungumza. Alizungumza vile mama Irene akiwa analalamika kile vile hivi hivi, japo alikuwa anajitahidi sana kujizuia asionekane wazi kwamba alikuwa amelewa sana. Mara baada ya kukaribishwa na kukaa kwenye makochi, walisalimiana vizuri kabisa, kisha maongezi yalianza. Samahani shemeji, kwanza na kuona peke yako, vipi Dr. Simon yuko wapi? Aliuliza vile bwana Hasani ambaye aliona kwamba itakuwa ni vyema kama akimkabidhi ule mzigo Dr. Simon au mwanaye Irene mwenyewe. Ndio umemfuata huyo ama mnaweza kuzungumza na mimi mkasema shida yenu ni ipi? Aliuliza vile mama Irene kwa namna fulani ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameshaanza kuchukia kwa kuuliziwa jina la mume wake ambaye alikuwa ametokea kumchukia kweli kweli. Okay, sawa, na vipi kuhusu yule binti yake Dr. Irene, naye hayupo pia? Aliuliza tena bwana Hasani, lakini safari hii ilikuwa ni kwa tahadhari. Hapo alimuona mama Irene alikuwa anawatazama kwa macho fulani ya ukalivi. Nadhani hujanielewa baba. Okay, kwa ufupi ni kwamba hao watu wamesafiri na hawapo kabisa hapa. Hawajaniaga pia. Wameelekea huko Mbogolendi huko kumtetea mwizi wao. Na tena ningekuwa namjua hata mtu mmoja wa huko Mbogolendi, ningewaeleza kwamba wawafunge na hao watetezi wenyewe huko huko. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti iliyojaa hasira na chuki ya wazi kabisa. Hapo Hasani pamoja na mke wake walitazamana kwa mshangao tu. Lakini dada, ni kama mke wa Hasani alikataka kumtoka neno hivi, lakini bwana Hasani aliyekaa karibu yake akambinya kidogo kwa kumkanyaga mguu wake, naye akajua kwamba kutakiwa kabisa kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza muda ule. Na wakati ule dada wa kazi alikuwa amesimama tu kwenye korido la kutokea vyumbani akiwa anawatazama tu wageni wale pamoja na mama Irene. Lakini nini? Naomba usiongee chochote kabisa dada. Kama umewatuma mje mnishawishi na unge mkono ujinga wao, basi naomba muondoke mara moja nyumbani kwangu. Alizungumza yule mama Irene kwa sauti ambayo japo ilikuwa ni ya kilevi, lakini ilikuwa imechanganyika na hasira za wazi kabisa. Hapo mke wa Hasani akainuka tayari kwa kuondoka, na huku mume wake alikuwa anamzuia asiondoke. Hapana mume wangu, walioenda huko wanatosha kabisa, hebu tuende nyumbani. Alizungumza pale mke wa Hasani kwa sauti ya uoga akiwa ameshasimama hivi. Sikiliza mke wangu, ujumbe huu ni muhimu sana, lazima ufike na huyo mama lazima awepo kati yao. Tunajua tena huyu ndiye mama wa Irene. Alizungumza vile Hasani kwa sauti ya upole na kufanikiwa kumshawishi mke wake kukaa tena. Mnamzungumza pointi tu rafiki zangu. Alizungumza vile mama Irene kwa msisitizo kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Hasani ambaye alitabasamu kidogo. Mama Irene, mimi naitwa Hasani Jumanne, ninatoka katika ofisi za ubalozi wa Mbogolendi. Hapo alitulia kidogo akiusoma uso wa mama Irene, labda ungebadilika na kuanza kujawa na furaha kwa kuhisi kwamba kinachofuata ni kitu gani, lakini akamwona akiwa ametulia tu anamtazama, ni kama alikuwa anasubiri amalize kuzungumza, na kama sio pointi basi awatimue pale ndani muda ule ule. Nimetuma kuleta ujumbe kwamba ubalozi umewapatia mwaliko wa kuhudhuria siku ya maadhimisho ya kumtangaza mtoto wa mfalme na malkia wa nchi hiyo. Hapo mama Irene alionekana akiwa anachia tabasamu pana la mshangao, na kudada wa kazi alikuwa anaendelea tu kumwangalia bosi wake huyu alivyokuwa anaanza kutabasamu. Lakini pamoja na mwaliko huo, nimeambiwa kwamba nikukabidhi hii bahasha ambayo ina tiketi 3 za ndege na kiasi cha pesa za Mbogolendi shilingi 300,000 sawa na shilingi milioni 3 za Kitanzania. Alizungumza vile bwana Hasani, na huku alikuwa anamkabidhi mama Irene ile bahasha, na ikiwa ameachia mdomo tu kwa mshangao, aliipokea na kisha kuifungua. Akatoa zile tiketi za ndege ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba muda wa kusafiri ni kesho saa 4 kamili ndege ingeondoka Songea. Akiwa bado tu hajaamini, akaingiza tena mkono ndani ya ile bahasha. Aliibuka na bunda moja la pesa ambalo lilikuwa na noti mpya kabisa. Aliweka mezani na kisha kutoa bunda la pili akaweka mezani na kutoa la tatu pia na kuweka mezani. Dada wa kazi alikuwa anaendelea tu kutazama zile noti pale mezani. Unaona sasa, hii ndio faida ya kuwasaidia kumkamata mwizi wao, si ndio? Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya juu iliyokuwa imejaa furaha kubwa kweli kweli. Na hao wajinga sasa watanikuta nimeshafika huko Mbogolendi na watajua nani mjanja kati yao pamoja na mimi. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti iliyojaa majigambo, na huku alikuwa anachukua noti moja na kuirusha juu na kuidaka tena. Sasa huyo mama Bagia ndio atajua kwamba mwenye bahati ya bahatishi. Yeye anataka kuniletea gondo mimi hapa.
Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anarudisha zile pesa kwenye bahasha pamoja na zile tiketi pia. Sasa shemeji, labda tungependa kufahamu akina Dr. Simon wamesafiri kwa usafiri gani, kama ni ndege ama ni... Aliuliza vile Hasani, na kabla hajamaliza kuzungumza akadakwa juu juu na mama Irene pale pale. Wasafiri kwa ndege? Kwani huo uwezo wanao? Wamezoelewa tu hapa na wapumbavu fulani hivi. Yaani nikifika huko nitaenda kuomba huyo mwizi wao afungiwe huko huko, asirudi kabisa huko Songea. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya shangwe, na huku Hasani pamoja na mke wake walikuwa wanatazamana kwa namna ya kupata majibu hivi. Jamani, karibuni sana waini. We dada, hebu lete grasi za wageni hapa. Alizungumza vile mama Aini ambaye sasa aliweza hata kukumbuka kwamba wageni walikuwa wanastahili kukaribishwa hivi. Hapana dada, tumewacha watoto peke yao nyumbani, wacha tu wahi tu. Alizungumza vile mke wa Hasani na kuanza kuaga kabla ya kuondoka zao. Huku mama Irene aliwasindikiza tu mpaka mlangoni na kisha kina Hasani waliingia kwenye gari lao na kuondoka zao tu. Mara baada ya Hasani kutembea mita chache kutoka pale kwa Dr. Simon, alitoa simu yake na kuwapigia wapelelezi wa Mbogolendi. Alikuwa anaeleza kama alivyokuwa amekuta na kuwa Dr. Simon na mwanaye ambaye ndiye mlengwa walikuwa tayari njiani wanaelekea huko huko Mbogolendi. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mama yake na Irene ambaye alikuwa anaamini kwamba walikuwa wamepewa ule mwaliko wa kwenda Mbogolendi kwa sababu ya yeye kufanikiwa kukamatwa kwa Eric ambaye alikuwa anatuhumiwa kwamba alikuwa ameiba vitu vya makumbusho ya nchi hiyo. Na bado sasa huyo mama Bagia huyo atabaki hivyo hivyo miaka yote. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anaingiza mkono kwenye bahasha ile na kutoka na zile tiketi, kisha alizitazama tu kwa furaha. Hakujua kabisa kwamba endapo angezitazama vizuri zile noti ambazo zilikuwepo kwenye bahasha, hakika pombe ingemtoka pengine kuzimia kabisa. Ukweli ilikuwa ni siku ya furaha sana kwake mama Irene ambaye alikunywa sana pombe na huku alikuwa anasikiliza muziki kwa sauti kubwa ambayo ilikuwa imepitiliza, na mpaka saa 6 usiku alikuwa anasikiliza muziki tu kiasi cha kuwa kero hata kwa majirani pia. Safari ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake na Dr. Simon na Bwana Kidenya pamoja na mke wake, lakini sio kwa upande wa Irene ambaye muda wote alikuwa anaona kama walikuwa anachelewa kufika tu, na kwa alikuwa anapanga kwamba kesho lazima ahakikishe anafika kwenye ubalozi wa Tanzania na kumpatia msaada wa kujua kwamba Eric yuko kwenye kituo gani cha polisi ama gereza gani, ili ajue anaanzaje kumsaidia mpenzi wake kwa kueleza ukweli kwamba mpenzi wake hakuwa mwizi. Na alikuwa amebeba na ushahidi mwingine wa bangili moja kama hiyo ambayo alikuwa amepewa siku moja kabla ya tukio la uvamizi wa makumbusho ya Mbogolendi. Saa 7 za usiku ndio muda ambao akina Irene walifika mpakani na kukuta magari zaidi ya 100 akiwa amesimama pembeni ya barabara kwa mtindo wa foleni. Walikuwa na karibia daraja kubwa la kuvukia kwenda nchi ya Mbogolendi. Ndipo aliposikia kwamba ikifika saa 12 hakuna gari lolote kuingia wala kutoka kwenye nchi nyingine. Ni kweli huo ulikuwa ni utaratibu wa nchi nyingi sana. Ilikuwa ni sheria ya kimataifa hasa kwa usafiri wa magari. Kwa hivyo hapa kila mtu analazimika kulala tu kwenye siti yake ya gari. Alizungumza vile Bwana Kidenya, na huku alikuwa anashuka kutoka kwenye gari na kwenda nje ya gari ambako huko palionekana kulikuwa na watu wengi sana waliokuwa wananunua vitu mbalimbali. Maana japo hapakuwa na nyumba za kuishi watu kwa upande wa Tanzania, lakini pia kulikuwa na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walikuwa wanakesha wanauza vitu vya kula vikavu kama vile biskuti, mikate na hata vyakula vya kupikwa pia, yani mama ntilie nao walikuwepo katika eneo hilo. Wengi wa wafanyabiashara wale wadogo walikuwa wanatoka kwenye vijiji vya huko Tanzania kama vile Mkongotema pamoja na Lusewa. Ni kweli bwana, hebu kwanza tunyoshe miguu kidogo, maana masaa 10 yote tumekaa tu kwenye gari hapa. Alizungumza vile Dr. Simon, huku naye pia aliyokuwa anaendesha gari akiwa anashuka na kutazama mbele. Alikuwa anataka kuona pengine angeona gari la mbele kabisa, yani la kwanza, lakini hakuweza kabisa kuona mwisho wa magari yale. Alikuwa anatazama pia kushoto na kulia, akaona watu wengi wakiwa wamekaa wakizungumza kwa makundi makundi. Wengine walikuwa wanavuta sigara pamoja na wengine walikuwa wanakunywa vinywaji ambavyo walikuwa wamebeba wenyewe vikiwepo kama soda pamoja na pombe. Maana huku walikuwa wanaenda kwenye furaha tofauti na wao ambao hawa walikuwa wanaenda kwenye kutatua matatizo ya kijana Eric. Alafu nasikia eti Irene amemfumania Eric, hata sijui atamfanyaje. Alizungumza vile Dr. Simon akiwa anamweleza Bwana Kidenya, kisha wote walicheka hivi. Na huku alikuwa anatazama mlango wa gari ambao ulikuwa unafunguliwa. Irene akashuka akiwa anafuatiwa na mke wa Bwana Kidenya. Nyi wanaume mnamteta nani huko? Aliuliza vile mke wa Kidenya na kujibiwa kwa vicheko vingine kutoka kwa wazee wale. Ukweli katika eneo hilo Kulikuwa na baridi kali sana. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya kuwa karibu na mto mkubwa sana, mto Ruvuma. Irene, hebu nisindikize bwana nikapunguze maji pale, alizungumza vile mke wa Kidenya mara baada ya kuona kwamba hakukuwa na jibu kutoka kwa wazee wale wawili. Kaka, mapenzi ni kitu kingine kabisa yani. Unaweza kukuta kwamba mtu anahangaika usiku na mchana, lakini mwisho wake anaishia kujilaumu tu, alisisitiza vile bwana Simon. Unajua bwana Simon, kwa jinsi ambavyo nilimuona yule kijana yule, labda mwanao ndio awe mkorofi tu, lakini yule hawezi kabisa kuwa mwanaume mbaya yule, alizungumzia vile bwana Kidenya. Alafu bwana Kidenya, mimi ninamsaidia sana huyu kijana kwa sababu ni mtu wangu wa karibu kabisa. Ameshawahi kufanya jambo ambalo hakika kimoyomoyo nilipanga kumsaidia kuweka sawa maisha yake kabisa, na nilikuwa naamini kwamba hawezi kuwa na tabia ya udokozi hata kidogo, alizungumza pale Dr. Simon na kumsimulia jinsi alivyoishi na Eric siku zote akiwa anasaidia kazi ngumu za pale nyumbani ambazo kama angekuwa anaita kijana mwingine basi lazima angekuwa anadai malipo kila siku. Lakini kijana huyo hajawahi kabisa kudai hata malipo yoyote ule, na zaidi ameshawahi kuniokotea pesa ambazo mimi sidhani kama mimi ningeziokota ningerudisha kwa mwenyewe kabisa, alisimulia vile Dr. Simon na kumfanya Kidenya avutiwa na stori ile. Hapo kuna mawili kaka, yaani kama sio kufa maskini basi huyu kijana na nyota ya mafanikio kwa njia halali kabisa, alizungumza vile Kidenya kwa mshangao kidogo. Lakini hizi bangili za dhahabu za Mbogoland hizi atakuwa amezitoa wapi? Aliuliza vile Dr. Simon kwa sauti ya chini, maana tayari wakina Irene walikuwa wanarudi kutoka kule kwenye kuchimba dawa kule. Hilo nalo ni swali zito sana hilo najua. Hebu nikuulize swali, hivyo umeshawahi kukutana na wazazi wa huyu kijana? Aliuliza vile Kidenya, na huku alikuwa anatazama upande wa magari ambako yalikuwa ametazama. Maana gari kama la nne kutoka walipokuwepo wao walionekana watu kama 10 hivi wakiuliza maswali kwa watu ambao walikuwa wamekaa kwenye magari ya wale ambao walikuwa wamekaa pembeni, na huku walikuwa wanakuja upande wao pia. Huyu kijana nadhani hata babake hakuwahi kabisa kumuona, na mamake hajawahi kabisa kumueleza babake ni nani na ni mtu wa wapi, lakini mamake ni jirani yetu kabisa, alizungumza pale Dr. Simon kwa sauti ya chini zaidi, maana tayari wakina Irene walikuwa wameshawakaribia kabisa. Nyie endeleeni tu na majungu, mwendo ni huu wa kulala kwenye magari tu, alizungumza pale mke wa Kidenya akiwatania wakina Dr. Simon pamoja na mume wake. Kwa nini sasa, yani mtu na pesa zangu mimi nilale kwenye gari? Ina maana kwamba nitakuwa nimeishiwa pesa au? Alitania vile bwana Kidenya. Wewe leta utani wako tu, na kwa taarifa yako kuna mtu nimemsikia hapa anaweka oda ya hoteli kaambiwa kwamba vyumba vyote vimejaa, hata utoe milioni hupati chumba kabisa, alizungumza vile mama Kidenya kwa msisitizo kweli kweli. Hata kama nitalala nje ni sawa tu, ili mradi nimpate Eric tu. Irene akajikuta ameropoka neno hilo na kuwafanya wenzake watazamane kwa mshangao tu, na wakati ule ule waliwaona wale watu waliovalia suti, baadhi yao wakiwa wameshawafikia tayari. Habari zenu wasafiri, na poleni sana kwa safari, alisalimia vile mmoja kati ya watatu ambao walikuwa wamewasogelea. Safi tu, poleni sana na nyie kwa kazi, alijibu vile bwana Kidenya. Ni moja kati ya majukumu yetu tu, alizungumza vile yule jamaa ambaye sauti yake ilikuwa inazungumza taratibu na kwa upole kabla hajaendelea kuzungumza. Kuna Dr. Irene Simon kati yenu? Aliuliza vile yule jamaa, na huku akiwa anamkazia macho Irene. Hapo Dr. Simon alimtazama Kidenya, na huku mke wa Kidenya naye alikuwa anatazama kwa zamu Kidenya pamoja na Dr. Simon, ambao kwa pamoja wote watatu walikuwa wanamtazama Irene ambaye alikuwa anasubiri kuulizwa swali hilo kwa mara ya pili tena. Ni mimi hapa Dr. Irene Simon, alijibu vile Irene huku akiwa anapiga hatua moja mbele kusogea kwa baba yake. Pasipoti ama kitambulisho chochote tafadhali, alizungumza vile mmoja kati ya wale jamaa ambao tunaweza kuwajua kwamba ni wapelelezi wa nchi ya Mbogolendi. Hiyo yote ni kutokana na uvaaji wao wa suti nyeusi, alizungumza vile kwa sauti ile ile ya upole huku akiwa anamtazama Irene ambaye aliingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake ya jinsi ambayo ilikuwa imemkaa kweli kweli. Na kama unalifahamu umbo la Irene, basi nadhani unapata picha kile ambacho wapelelezi na watu wengine walichokuwa wanakiona kwa Irene. Irene akaibuka na pasipoti yake pamoja na kitambulisho cha utaifa na kumkabidhi yule mpelelezi ambaye alivikagua vitu vile akiwa anasaidiwa na tochi ya simu yake, na kisha aliwatazama wenzake na kuwaonyesha ishara ya kukubali kwamba kweli yule ndio Irene Simon mwenyewe, na kisha alimpatia mwingine vile vitu na kule akamtazama na kumpatia mwingine watatu pia ambaye naye akatazama na kumrudisha yule wa kwanza ambaye huyu alivichukua na kuvishikilia, kisha akamtazama tena Irene. Dr. Irene, ni yupi baba yako Dr. Simon kati ya hawa?
Aliuliza vile yule jamaa, na safari hii alijibu Bwana Kidenya. Ni huyu hapa Dr. Simon. Lakini ni vema mngetuambia nyinyi akina nani na mna shida gani? Aliuliza vile Bwana Kidenya, na hapo yule jamaa akainamisha kichwa chake na kuzungumza kwa sauti tulivu hivi. Hatupaswi kuzungumza jambo lolote lile, lakini mnahitaji kupumzika na kesho mtafahamu kila kitu ambacho kinawahusu. Alizungumza pale yule jamaa, naye kama alivyokuwa amefanya kwa Irene, alichukua vitambulisho na pasipoti wakavikagua kwa makini, na huku wengine walikuwa wanasogea na kunong'oneza na jambo na wenzao, na kisha walizidi kuitana na kuwashangaza wakina Dr. Simon. Halafu aliitana pembeni wakiwa na vitambulisho vya kina Dr. Simon pamoja na Irene, ambao hawa walibaki wanashangaa tu wasijue kabisa kilichokuwa kinaendelea, na huku walikuwa nahisi kwa hisia kwamba pengine walikuwa wamegundulika kwamba walikuwa wameenda kufanya mpango wa kumtoa Eric, ama Eric alikuwa amewataja kwamba ndio wanaoweza kumtolea ushahidi pengine. Lakini wamejuaje kama tunakuja kwa gari? Aliuliza vile Bwana Kidenya, na huku alikuwa anawatazama wale jamaa ambao kwa sasa wote 10 walikuwa wameshajikusanya sehemu moja, ambao walikuwa wanajadiliana jambo, na huku walikuwa wanaonyeshana vile vitambulisho na pasipoti. Mwisho wakamwona mmoja wao akiwa anapiga simu sehemu, na huku wawili walikuwa wanakuja na kuchukua pasipoti za Kidenya pamoja na mke wake pia. Japo mke wa Kidenya alitaka kuanza kugomesha, lakini Bwana Kidenya akamtuliza akimweleza kwamba siwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu hata mazungumzo yao yanaonyesha kwamba hawana matatizo kabisa na sisi. Alizungumza vile Bwana Kidenya. Wakina Irene wakiwa wanashangaa tu mahali pale, mara wakaanza kuyaona magari yakiwa yanavuka mpaka na kuja kule ambako walikuwa wamekuwepo wao. Hapo mmoja wa wale jamaa 10 waliovalia suti akawasogelea na kisha kumtazama Irene. Kisha aliinamisha kichwa chake chini kwa heshima, kitu ambacho kilianza kuwashangaza kina Dr. Simon, Irene Kidenya pamoja na mke wake. Samahani, tutaongozana pamoja kuingia nchini ili mkapumzike. Siwezi kujibu maswali kutoka kwenu, sijapewa mamlaka hiyo. Alizungumza vile ule jamaa ambaye alionekana kwamba ndiye kiongozi wao, kwa sababu hata simu alikuwa amepiga yeye. Hapo kina Irene wakatazamana kwa mshangao kweli kweli, walikuwa wanashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini yale yalikuwa yanatokea. Yale magari yaliyokuwa yanaonekana kwamba sasa yalikuwa yamesogea na idadi yake ilikuwa 6, yalisimama na kisha kugeukia nchini Mbogolendi, na kisha magari mawili yakafunguliwa milango. Wakati moja la mbele ulifunguliwa mlango mmoja na huku gari la nyuma lilifunguliwa milango mitatu, yani wa mbele wa abiria na miwili ya nyuma. Tunaomba tuingie kwenye magari tayari kuingia nchini, alizungumza pale yule jamaa ambaye alikuwa anaonekana kwamba ndiye mkubwa wao wale wengine 10. Lakini tuna gari yetu, tutamwachia nani hapa? Isitoshe pia kuna vitu vyetu ndani yake, alizungumza pale Bwana Kidenya ambaye alikuwa ameanza kupata na wasiwasi, maana hakuona maana ya mapokezi ambayo walikuwa wanafanyiwa, kwamba wao walikuwa ni kama kina nani mpaka wapokewe kiasi kile. Usio na wasiwasi kabisa mheshimiwa, unaingia Mbogoland, nchi ambayo hakuna mtu anayetamani kitu cha mtu mwingine, alizungumza pale yule jamaa, na hapo akaambiwa toe funguo ya gari na wao waliingia kwenye magari yale. Irene akaelekezwa ingia kwenye ile gari la mbele, na huko baba yake na kina Kidenya walikuwa naingia lile la nyuma tu. Safari hii ilikuwa ni safari ya msururu wa magari 7. Moja lilikuwa limeongezeka ambalo ni lile la Bwana Kidenya ambalo sasa lilikuwa linaendeshwa na mtu mwingine. Waliingia ndani ya Mogoland kwa kuvuka daraja kubwa la mita kama 800 na kuingia kwenye nchi ambayo ilikuwa inaangaza kwa kupendezeshwa na taa pembeni ya barabara, na huku Irene alikuwa anashuhudia mandhari ya kupendeza ya nchi hii ambayo alikuwa anatamani sana kufika huko tangu akiwa mdogo, lakini leo akiwa anaingia kwenye nchi hii akiwa mwenye mawazo mengi sana juu ya mpenzi wake Eric. Japo alikuwa anajipatia moyo kutokana na kwamba alikuwa amepokelewa vile na watu, ilikuwa ni dalili ya kufanikiwa kumkomboa mpenzi wake huyu, maana watu wale walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni wasikivu. Isitoshe hata ujumbe uliowajulisha kwamba Eric yuko nchini Mbogoland ulieleza kwamba wasiwe na wasiwasi kabisa. Irene pamoja na wenzake wakiwa kwenye magari tofauti waliweza kuona majumba makubwa na mitaa misafi ya jiji hili kubwa sana hapa nchini Mbogoland, na huku walikuwa wanashangazwa kuona kwamba watu bado walikuwa macho wanaendelea tu na shamra shamra. Irene hakuwa na mtu yoyote wa kumuuliza, maana lile gari ambalo alikuwa amepanda yeye lilikuwa limetenganishwa kati ya dereva pamoja na abiria wake. Kwa hivyo alibakia tu akiwa anashangaa nje huku akiwa anapanga mambo mengi kichwani mwake tu. Nikishamtoa Eric tutazunguka kwanza tuone mitaa ya mji huu, alafu ndo tutarudi nyumbani. Inaonekana kwamba huku ni kuzuri sana kuliko hata kule nyumbani. Alikuwa anawaza pale Irene ambaye alikuwa anazidi kutazama vivutio vya nchi ile mpaka alipoona gari likiingia sehemu ambayo Ilikuwa imeandikwa ni Ikulu ya Mbogolendi. Humo ndani kulikuwa na nyumba nyingi nzuri, kulikuwa na bustani nzuri za maua zilizokuwa zinavutia machoni mwake. Sasa huku jamani, nakuja kufanya kitu gani? Alikuwa anajiuliza pale Irene akiwa anatazama kushoto na kulia kushangaa ikulu ya Mbogolendi. Irene hakupata jibu kabisa mpaka alipoliona gari linasimama mbele ya jengo moja kubwa sana la ghorofa 5, na kuhusu uzuri wa mle ndani hakukuwa na jengo la hovyo kabisa, maana hata vyoo vyake vya nje vilikuwa vinapendeza sana kwa muonekano wake. Na hata kabla hajajiuliza zaidi, Irene akaona mlango wa gari unafunguliwa na msichana mmoja mrembo aliyerembeka akiwa pamoja na wengine wawili waliovalia mavazi fulani kama ya yale ya wale wasichana waliokuwa na mwaga maua kwa Eric pamoja na Mfalme. Akaona wakiwa wanamsogelea. Irene akawa anashangaa tu wale wasichana wakiwa na Irene akiwa anawashangaa tu wale wasichana, akamsikia mmoja akiwa anazungumza. Karibu sana Mbogolendi, walizungumza vile huku wote wakiwa wanainamisha vichwa vyao chini kwa heshima. Hapo ndipo Irene aliposhangaa kwa mara nyingine tena. Inakuwaje napewa heshima kama hivyo wakati mimi nimekuja kushughulikia swala la mwizi wao? Ama wameshagundua kwamba Eric sio mwizi nini? Sasa watakuwa wanafanya haya yote kusudi kutuomba msamaha? Alikuwa anawaza vile Irene huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari, na huku mmoja kati ya wale wasichana alikuwa anafunga mlango wa gari. Irene alipofika nje ya gari akatazama nyuma, akaliona gari moja ambalo nje yake walikuwa wamesimama watu wawili wanaume ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi, lakini yale magari mengine waliokuwa wameongozana nayo kutoka kule mpakani hayakuwepo kabisa. Salamu. Irene alishtuliwa na sauti ya wasichana wale waliokuwa wamezungumza vile kwa pamoja, huku wameinamisha vichwa vyao chini. Kwa akili ya haraka haraka, Irene ambaye alikuwa ameshaishi nchi mbalimbali akisomea udaktari akajua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya pale, maana hii ilikuwa ni nchi ya kifalme na hii ndio ilikuwa ni salamu yao. Akainamisha kichwa chake chini na kuzungumza pia. Salamu. Na wale wasichana wakainua vichwa vyao na huku walikuwa na tabasamu, kisha mmoja alizungumza. Kwa ruksa yako tunaomba tukupeleke ukapumzike. Ilikuwa ni sauti iliyojaa heshima na unyenyekevu kweli kweli. Bila shaka unaweza kunipeleka tu, lakini kwenye gari ambalo nimekuja nalo kuna nguo zangu za kubadilisha na kisha oga. Alizungumza vile Irene akiwa anamuelezea yule msichana ambaye alikuwa kama ndiye mwongeaji mkuu. Kila kitu kimeshaandaliwa kwa ajili yako, alizungumza vile tena yule msichana, na hapo Irene alihisi labda pengine alikuwa anaota na kwamba akiamka atajikuta bado yupo kwenye gari unakuja kule Mbogolendi. Sasa baba yangu pamoja na wale wengine ambao nimekuja nao wako wapi? Aliuliza vile Irene ambaye bado alikuwa anaona mapicha picha tu. Wamekwenda sehemu ambayo watapumzika pia, alijibu vile yule msichana ambaye kiukweli katika vitu ambavyo vilimvutia sana Irene ilikuwa ni waongeaji wa wale wasichana, walikuwa wanazungumza kwa sauti za upole na heshima kweli kweli. Okay, kama mna uhakika basi sawa, tunaweza kwenda, alizungumza pale Irene, na hapo safari ikaanza, huku yule msichana mwongeaji alikuwa sambamba na Irene, huku wale wawili walikuwa nyuma yao tu. Hivi hao wasichana ndo wakiwa mbele ya Eric, si anaweza kuwa tamani alafu alikuwa anawaza pale Irene huku akiwa anaibia kuwatazama wale wasichana ambao muda wote huwa wanatembea bila viatu, lakini bado miguu yao inaonekana kuwa softi sana. Walitembea kwenye korido la jumba lile na mwisho wakaingia kwenye lifti na kupanda mpaka ghorofa ya 5 ambako huko walienda na kisha kuingia kwenye chumba kimoja kikubwa na kizuri. Ukweli uzuri na hadhi ya chumba kile ulimshangaza sana Irene ambaye ilibidi ageuke na kuwatazama wale wasichana. Hebu nyie naomba niambieni ukweli bwana, Irene ambaye alikuwa anatakiwa kupokelewa huko ni yupi? Maana msije mkawa mmechanganya, aliuliza vile Irene mara baada ya kuona kwamba kuna kila dalili ya kwamba kile chumba ndio chumba chake cha kulala masaa machache yaliyobakia, maana tayari ilikuwa imeshatimia saa 8:30 za usiku. Samahani, sijapewa mamlaka ya kujibu swali lolote lile linalohusu wito wako ndani ya nchi hii, alizungumza vile mwongeaji, na huku wale wasichana wenzake wawili walikuwa wamesimama pembeni tu kama wanasubiri amri yoyote ile. Lakini mimi huko sijaitwa mbona na mtu, nimekuja kwa pesa yangu mwenyewe na sababu zangu mwenyewe. Iweje sasa useme kwamba ni wito? Aliuliza pale Irene kwa sauti ya mshangao, lakini ilikuwa ni sauti iliyoanza kuwa na ukali hivi, lakini wale wote watatu wakawa kimya tu. Zilipita sekunde kadhaa, Irene akiwa anashangaa tu kile chumba ambacho kilikuwa na kitanda kikubwa sana na kizuri, ungesema kwamba kilikuwa ni kitanda cha mapambo ama maonyesho hivi, na kwamba itakuwa halali mtu yoyote ule, na huko vilikuwa vinaonekana vitu vichache pamoja na meza ndogo.
Na pia pembeni upande wa mbele kulikuwa na sinki kubwa sana la kuogea. Kulikuwa na choo cha kukaa pamoja na pazia kubwa zuri lilikuwa linaning'inia hivi. Dirisha lake lilikuwa ni kubwa sana. Lilikuwa limezibwa na kioo kidogo tu na kufanya Irene aweze kuona mpaka nje ya ikulu. Samahani, naomba unipatie simu yako kama ilivyoamriwa na uongozi. Irene alishtuliwa na sauti ya yule msichana akamgeukia kwa macho ya mshangao. Samahani, sijakusikia vizuri au unasema? Aliuliza vile Irene kwa sauti iliyojaa umakini wa kiugomvi hivi. Samahani, hupaswi kabisa kuniomba msamaha. Mimi ni mtumishi wako. Nimesema kwamba naomba simu yako kama ilivyoagizwa na uongozi. Alizungumza vile yule msichana mwongeaji ambaye muda wote alikuwa anainamisha kichwa chake chini kwa heshima kweli kweli. Uongozi? Hasa uongozi wako na simu yangu vinahusiana na nini? Aliuliza vile Irene ambaye aliona kwamba mambo yalikuwa yanazidi kukorogeka tu, lakini kilichomshangaza zaidi ni kwamba yule msichana alikuwa anaendelea kujibu kwa heshima na adabu kweli kweli. Mimi ni mtumishi mdogo tu, sina uwezo wa kujibu maswali hayo, alizungumza vile yule dada ambaye kwa umri ni kama alikuwa amemzidi Irene hivi, lakini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mrembo na mzuri kama binti mdogo. Na licha ya uzuri wao wale madada, lakini hawakumfikia Irene kwa uzuri hata chembe, ambaye licha ya kusafiri siku nzima na kuvuba kwa uchovu wa safari, lakini bado alikuwa anaonekana ni mzuri hata kuzidi wao waliokuwa wamejilemba. Oh, okay. Hapa na kingine kitu gani ambacho mnataka? Aliuliza pale Irene huku akiwa anamkabidhi yule msichana simu yake ambaye aliizima kabla hajamueleza. Hii ndiyo sehemu yako ya kupumzika na hawa ni wajakazi wako. Lolote la kuzidi niko kwa ajili yako muda wowote ule. Alizungumza pale yule msichana na kisha walitulia kusubiri Irene atazungumza kitu gani. Maajabu kama hayo pia yaliwakuta kina Dr. Simon, japo wao haikuwa kama Irene, lakini nao pia walipelekwa kwenye hoteli moja kubwa na nzuri ndani ya makazi ya mfalme wa Mbogolendi. Walikabidhiwa vyumba vyao na huku walikuwa nakabidhiwa wahudumu mmoja mmoja kila chumba, na kwamba wakiwa na shida yoyote basi watasaidiwa na mhudumu huyo wa kike, na huku alikuwa anachukuliwa simu zao na kuambiwa hawahitajiki kabisa kufanya mawasiliano ya aina yoyote ile. Vyumba vilikuwa vizuri na visafi vyenye kila kitu, na wakati yake na Kidenya walipewa nafasi ya kuchukua nguo chache kwenye mabegi yao, lakini Dr. Simon alikuta nguo ndani ya chumba kile zikiwa ni nguo za kulalia, na kulikuwa na suti ambayo alitakiwa kuivaa siku ambayo itafuata. Mambo haya yalimshangaza sana Dr. Simon na kuzidi kuumiza kichwa chake ni kwa nini yalikuwa yanatokea, na mpaka anaoga na kulala hakuwa amepata kabisa majibu yoyote yale. Irene alibakia amesimama tu anawashangaa huku akiwa anatafakari kuhusu maneno aliyokuwa ameambiwa, eti walikuwa ni watumishi wake, wapo kwa ajili yake. Kwani yeye alikuwa ni nani mpaka awekewe watumishi kama wale? Na wakati yeye alikuwa pale kwa ajili ya kuja kumsaidia Eric tu ambaye alikuwa ameshikiliwa kwa tuhuma za wizi. Irene akawatazama kidogo na kisha kujaribu kutoa amri ili kuona kama watatekeleza. Nifungie pazia. Hapo wale wasichana wawili wakachomoka haraka na kwenda kwenye dirisha wakalitandaza pazia ambalo hili lilienea kwenye dirisha zima. Tayari pazia limeshashuka. Tupo tayari kwa agizo lingine, walizungumza wale wasichana wawili. Mlisema kwamba kuna nguo pamoja na vitu vya kutumia usiku, mbona sivioni? Na mimi hapa nataka nikaoge nilale, aliuliza vile Irene, lakini safari hii kwa sauti iliyopoa, maana alikuwa anazidi kushangazwa na mambo yalivyokuwa yanakwenda, na huku ilikuwa inakuja kumbukumbu ya ndoto ambayo amewahi kuiota mara mbili. Wakati mwingine alikuwa anahisi kwamba pengine yupo kwenye ndoto ya aina ile bado, yani leo alikuwa anaota tena ndoto ile ile mara ya tatu, na ni kama kweli ilikuwa ni ndoto. Pale pale akawaona wale wasichana wakiwa wanaelekea kwenye kabati la ukutani na kulifungua. Lilikuwa ni kabati la nguo. Walitoa taulo jeupe na nguo kama ile ambayo mpaka sasa sijajua kabisa inaitwa nguo gani ambayo watu huwa wanaitumia kuogea ama kulalia hivi. Na kisha walimsogelea Irene wakaweka kitandani, na mmoja alichuchumaa mbele ya Irene na kisha alishika kishikizo cha suruali ya Irene, huku mwingine alikuwa anashika pindo ya chini ya t-shirt la Irene na kutaka kuanza kumvua. Oh, hebu subiri kwanza. Kwani nyinyi ni watu wa aina gani? Si nimewauliza kuhusu nguo au? Sasa mnataka kufanya kitu gani? Aliuliza vile Irene akiwa anawazuia wale wasichana wasiendelee kumvua nguo zake. Umesema kwamba unahitaji kuoga na sasa wanataka kukuogesha. Jibu hilo kutoka kwa yule mwanamke ambaye ni kama alikuwa ni kiongozi wa wale wasichana wengine Ndio likamfanya Irene ahisi kwamba yupo kwenye ndoto kabisa. Nyie nendeni tu, mimi nitaoga mwenyewe, alizungumza vile Irene, na wale wasichana wote watatu wakasogea pembeni na kwa pamoja walizungumza. Kwa ruksa yako tunaenda kupumzika, tunakutakia usiku mwema, walizungumza vile huku akiwa anainamisha vichwa vyao chini kama kawaida. Na nyie pia, alijibu vile Irene na kisha kuinamisha kichwa chake chini kama walivyokuwa wamefanya wale wasichana, na kisha walitoka na kufunga mlango akimwacha Irene amesimama tu katikati ya chumba anawaza na kuwazua. Ina maana kwamba kila mgeni akija huku anafanyiwa hivi hivi? Mbona sijawahi hata kusoma kwenye vitabu vyovyote vile katika mila na desturi za watu wa Mbogoland? Alikuwa anawaza vile Irene, ambaye mara baada ya kujiuliza kwa dakika kadhaa akaamua aende kuoga tu, maana aliona kwamba hawezi kabisa kupata majawabu. Nitawauliza kina baba kesho kama nao pia waliogeshwa, alikuwa anawaza vile Irene, akiwa anaona kwamba mambo yaliyokuwa yanamtokea hayakuwa mambo ya kawaida kabisa. Irene alikuwa katika mchanganyiko mkubwa sana wa mawazo usiku ule, maana kabla ya kwenda kuoga alifungua kabati na kukuta nguo mpya kabisa na nzuri mno ambazo hizi zilikuwa zinaonekana kwamba zimewekwa kwa ajili yake tu. Ilikuwa ni gauni la kulalia na nguo yake ya ndani ambayo hivi ilikuwa vinafanana kabisa, na mpaka analala na kupitiwa na usingizi, Irene hakuwa amepata majibu kabisa ya haya maswali ambayo alikuwa anajiuliza kuhusu mambo yaliyokuwa yanaendelea kumtokea. Zaidi aliamua kuweka mawazo yake katika kumtetea na kumsaidia mpenzi wake Eric, na huku alikuwa anaanza kupata wasiwasi kama Eric atakuwa bado anampenda kutokana na mambo aliyofanywa na mama yake kutoka kule hospitali. Siku ya pili asubuhi ndani ya nyumba ya Dr. Simon mjini Songea, wa kwanza kuamka alikuwa ni dada wa kazi ambaye huyu aliamka saa 12 kamili akiwa mwenye mawazo fulani kichwani mwake, maana kutoka alipokuwa ameziona zile pesa ambazo mama Irene alikuwa amepewa na wageni wake wa jana usiku, alikuwa na uhakika kabisa kwamba zilikuwa zinafanana na ile noti ambayo alikuwa ameikuta kwenye pochi ya Margaret. Kama ni pesa za kweli, kwa nini Eric sasa amewekwa kwenye zile pesa? Alikuwa anawaza pale dada wa kazi, na huku alikuwa anaendelea na shughuli zake za usafi ambazo anazifanya kila siku kama kawaida. Ngoja kwanza mama kiamka nitamuonyesha, pengine hajaziangalia vizuri na kuiona sura ya Eric. Alikuwa anawaza vile dada wa kazi tu. Saa 2 kasoro ndio muda ambao Irene aliamshwa na sauti ya taratibu na upole kweli kweli. Samahani, muda umefika na unahitaji kujiandaa kwenda ukumbini. Hapo Irene alifumbua macho taratibu akiwa anategemea kukuta ndoto ilikuwa imeisha na pengine kujikuta sehemu nyingine kabisa, labda kule nyumbani Songea, lakini akajikuta yupo ndani ya chumba kile kile. Alikuwa anatazamana na wasichana watatu, mmoja akiwa amesimama karibu na kitanda na huku wawili walikuwa wamesimama pembeni kidogo. Mikono yao ilikuwa imeshikilia kile kitoroli kama cha kwenye masupermarket hivi ambavyo hivi vinatumiwaga kununulia bidhaa wakati wa manunuzi. Kilikuwa kimesheheni vitu kibao vikionyesha kwamba ilikuwa ni mavazi mapya pamoja na vipodozi vingi hivi. Wakati huo huo huku Songea nako mambo yalikuwa hivi. Mama Irene aliamka na kuhisi kwamba kichwa chake kilikuwa ni kizito mno. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya pombe ambazo alikuwa amebugia sana jana usiku. Akatazama mezani na kuona bahasha ikiwa inamtazama yeye. Alitabasamu mara baada ya kuiona bahasha ile. Nitawaonyesha maajabu wapuuzi wakubwa hawa na wataniona nimeshafika tayari kule kule. Alikuwa anawaza pale mama Irene huku akiwa anajizoazoa kutoka pale kitandani na kutazama muda kwenye simu yake, akaona kwamba ilikuwa na karibia saa 2 kamili. Gani wai nisije kuachwa na ndege bure, alizungumza pale mama Irene akiwa anakurupuka na kuingia bafuni ambako huko alitumia dakika kama 7 kuoga na kupiga mswaki. Alitoka huko akiwa na wafadhali kidogo na kichwa kilikuwa chepesi kiasi hivi. Yana huyo mwanga atabakia na ushau wake kila siku, na ni lazima nikampatie vidonge vyake kabla sijaondoka hapa. Alikuwa anawaza pale mama Irene akiwa anaanza kujiandaa kwa safari. Mama huyu akajiandaa haraka haraka na kutoka chumbani kwake akiwa amevalia nguo ambazo aliziona kwamba zilikuwa ni nguo nzuri zilizokuwa na heshima sana, zikifanana na mwaliko ule ambao alikuwa ameupata, ambao hakujua kabisa alikuwa anakwenda kukaa kwa siku ngapi. Alivalia gauni la kitenge na kujifunga lemba kubwa la kitenge. Hakika ungemuona mama Irene leo usingedhania kabisa kwamba ndiye yule mama mkorofi aliyemwagia mwenzake mchanga kichwani pale barabarani. Aliweka pia nguo chache kwenye begi ambalo alikuwa amelichagua kwa safari. Alitoka nalo mpaka sebuleni akaliacha na kutoka nje akampita dada wa kazi ambaye huyu alikuwa anaandaa chai.
Alikuwa anadhania kwamba bosi wake huyu atakunywa chai asubuhi ile. Dada, naenda kuaga mara moja alafu nakuja na kupatia maagizo. Alizungumza vile mama Irene huku akiwa anatoka nje na kuelekea kwa mama Bagia akiwa anamwacha dada wa kazi akiwa anaingia chumbani na kuchukua ile noti ya pesa iliyokuwa na sura ya Eric. Mama Irene alikuta mlango wa nyumba mama Bagia ukiwa wazi kabisa na sauti ya TV ilikuwa nasikika kutoka ndani. Hodi humo ndani ya kibanda, alizungumza pale mama Irene huku akiwa anaingia ndani ya nyumba ile yake na Eric na kuelekea moja kwa moja sebuleni. Hakuwa amekaribishwa, ambako aliwakuta akina Patricia na shangazi wakiwa wanamtazama tu kwa mshangao. Ni ustaarabu gani huo wa kuingia ndani mwa watu namna hiyo? Aliuliza pale Patricia kwa sauti ya mshangao na sauti ya dharau kweli kweli. Nyumba itakuwa hii? Hebu niambie na huyo mwanga yuko wapi? Alizungumza pale mama Irene kwa dharau kweli kweli. Hapo Patricia pamoja na shangazi walitazamana kwa mshangao. Usingesema kabisa kama ndio wale ambao jana walikuwa naunga mkono vurugu za mama huyu ambazo alikuwa anamfanyia Tausi. Kwani sisi ni waganga mpaka tumjue mwanga ameenda wapi? Ama utakuwa umepotea njia mama? Aliuliza vile shangazi kwa mshangao, yani ungesema kwamba hawajui kabisa ugomvi wa mama Irene pamoja na Tausi. Na nyie bwana, hebu acheni utani mwenzenu, utachelewa ndege. Nimealikwa huko Mbogoland, hebu niitieni huyo bibi kizeni muage mie. Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya dharau na huku alikuwa anajichekesha kidogo mwenyewe. Hapa kina Patricia wakatazama na tena kisha wakaangua kicheko cha mwaka na kufanya mama Irene ashikwe na mshangao akiwa anahisi kwamba kuna jambo la tofauti lilikuwa linaendelea. Unamzungumzia nani we mama? Kama ni Tausi we nenda tu, utakutana naye huko huko ambako wewe unaenda. Alizungumza vile Patricia, na hapo mama Irene akaona kwamba kama akiendelea kuzungumza na hawa watu wawili basi atapoteza muda tu. Akaondoka zake na kuacha kina Patricia wakiwa wanacheka na huku akiwa anamalizia kwa maneno ambayo mama Irene alishindwa kabisa kuyajua yalikuwa na maana gani. Eti unasema kwamba mwanga? Sasa ndo utajua nani mwanga kati yako wewe pamoja na yeye. Hapo mama Irene hakuwa na muda wa kurudi tena kuomba ufafanuzi. Aliondoka zake na kurudi nyumbani kwake ambako alipokelewa na dada wa kazi. Eti samahani mama, hii pesa ni ya ukweli maana nimeikuta kule kwa dada Margaret. Alizungumza vile dada wa kazi na huku alikuwa anampatia mama Irene noti ya pesa ambayo kwa mtazamo wa haraka ilikuwa inafanana kabisa na zile pesa ambazo alikuwa amepewa jana. Alipokea na kisha kuitazama, ambapo upande ambao alikuwa anautazama kulikuwa na jengo kubwa sana pamoja na picha za madini aina ya rumasi. Ilikuwa imeandikwa benki ya watu wa Falme za Mbogoland, na pembeni mwa kona ile ilionyesha kwamba ilikuwa ni 50 ambayo kwa thamani ya pesa ya Tanzania ingekuwa ni sawa na shilingi 5,000 hivi. Ndiyo, ni pesa ya kweli, kwani ina kitu gani? Aliuliza vile mama Irene huku akiwa anamrudishia dada wa kazi ile noti. Kwani umeitazama upande wa pili? Aliuliza vile dada wa kazi, na hapo mama Irene akasitisha kurudisha ile pesa na kuigeuza ile noti upande wa pili. Hapo ghafla mama Irene alionekana kutoa macho kwa mshangao akiwa anaitazama ile noti tu. Mungu wangu, ni kitu gani kimefanyika kwenye hii pesa? Ilimtoka mama Irene kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anaigeuza mara mbili mbili ile pesa na kukumbuka kusoma maandishi ya chini ya picha iliyokuwa imemshangaza kweli kweli. Ilikuwa ni picha ambayo ilimshangaza sana mama Irene kwa sababu sura ya kwenye picha ile na ya kwenye pesa ilikuwa inafanana kabisa na sura ya kijana wa jirani yao ambaye hivi sasa alikuwa anafahamu kwamba kijana huyu alikuwa anashikiliwa kwa kesi ya wizi wa bangili ya dhahabu ambayo alimpatia mwanaye Irene, kijana ambaye alikuwa hataki kabisa kusikia akiwa anaendelea kuwa na mwanaye, kijana ambaye alikuwa amezidi kumchukia yeye pamoja na mama yake, hasa mara baada ya kusikia mwanaye Irene alikuwa anathibitisha kwamba alikuwa ameshafanya naye tendo la ndoa tayari. Hivyo kijana huyu ambaye alikuwa na sura kwenye hii noti ndiye aliyekuwa amemuingiza mwanaye kwenye ulimwengu wa ngono. Eugene Eric Mbogo, mtoto wa mfalme Eric Mbogo wa sita. Hapo mama Irene akarudia tena kusoma mara mbili mbili maandishi yale, na huko dada wa kazi alikuwa anaendelea tu kumtazama bosi wake akiwa anasubiri kujulishwa kwamba picha ya Eric ilikuwa inafanya kitu gani kwenye ile pesa ambayo inaonyeshwa ilichapishwa mwaka 94. Mbona kama sielewi? Ina maana kwamba mfalme Eugene anafanana kabisa na huyo mshenzi. Ndio maana Margaret anawehusika kwamba Eric ni mchumba wake. Aliwaza vile mama Eric, na huko alikuwa anachukua ile bahasha yake pembeni ya begi lake dogo la safari na kutoa bunda moja la pesa, kisha alitazama na kuziangalia zile noti. Ukweli zilikuwa zinafanana kabisa kila kitu kasoro mambo mawili tu. Hizi za mama Irene zilikuwa ni shilingi 100 moja, na picha yake ilikuwa inaonyesha ya malkia wa zamani wa Mbogoland.
Lakini muundo wa pesa zile pamoja na vitu vingine vilikuwa vinafanana kila kitu. Hata jengo la benki kuu ya Mbogoland lilikuwa linafanana kabisa. Kasoro ilikuwa ni madini hayakuwepo tu, kulikuwa na kichwa cha twiga. Au ndio watakuwa wamemkamata kwa kosa la kutengeneza pesa feki nini? Alikuwa anawaza vile mama Irene huku akiwa anarudisha zile pesa kwenye bahasha pamoja na ile ya Margaret. Kisha alimtazama dada wa kazi na kumpatia maagizo. Nina safari hapa, kila kitu kiko humo ndani. Nikifika nitakupigia simu nikujulishe nitarudi lini. Alafu akija mtu mwambie kwamba nimeenda Mbogoland. Alizungumza vile mama Irene akiwa anaonekana mwenye mawazo, na kisha aliingia kwenye gari lake Toyota Wish na kuelekea uwanja wa ndege. Na njiani alikuwa anawaza tu juu ya kile ambacho alikuwa amekiona. Unamzungumzia nani wewe? Kama ni Tausi basi wewe nenda tu, utakutana naye huko huko. Yalimjia yale maneno ya Patricia pamoja na mama yake kule nyumbani kwa mama Eric. Haiwezekani kabisa hata kwa dawa. Ama itakuwa ninaota nini kama nilivyokuwa naota jana? Alikuwa anawaza pale mama Irene ambaye kama angezidisha kidogo kuwaza angesababisha ajali barabarani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi ninaitwa Felix.